Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameposti video za Nicole akiwa na ex wa Hamisa Kevin Sowax huko China. Mange Kimambi anasema Tabu Mbaga akiwa na Kevin Sowax huko China. Anasema kwamba yani ni hivi baada ya kuona tu Kevin na Hamisa wameachana, Dubwasha likataka kujaribu bahati yake, akadhani atamrithi Hamisa kwa Kevin. Yani ni hivi, wadada wa mjini wasimuone Hamisa na bwana wanateseka kweli kweli, wote wanamtaka. Anasema Nicole hana akili. Yani akadhani Kevin atatoka kwa Beyonce aende kwa kituko kama yeye. Anasema kwamba basi Dubwasha ndo likamfuata Kevin mpaka China likidhani litapewa hela kama Hamisa. Hakujua kuwa Hamisa alikimbia kwa Kevin for good reasons. Anasema kwamba we hakuambulia hata dola 100. Alichoambulia ni mshedede mtupu. Kidogo apige pige chini kwa ajipige pige chini kwa hasira na kojoa. Sasa bado ya baba mtu mzima wanakulana denda na Nicole. Mzee baba utanisamee tu. Leo mke na watoto sijui watalia vipi. Ila jilaumu mwenyewe, maana badala ya kutulia na mkeo ulitaka kwenda kuona kituko kikivua nguo kinafananaje. Haya jamani, mjiunge na Mange Kimambi, maana maumbea haya yote nilishaga posti zamani. Sasa komenti za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema sema Hamisa bwana ana nyota yake special say. Hatumii nguvu nyingi na mambo yake anaenda. Kwa sababu kwamba alinitapeli hela yangu ya mchezo, namuombea kwa Mungu kila siku, aibu iwe juu yake. Huyu akasema pia kwamba hata Joketi alikuwa anajua kabisa. Akasema pia kwamba ila Mange Kimambi bwana ukigusa kwamba ukigusa kalio kidogo tu huyo mtu hana bahati. Anasema kwamba mbona Tabu Mbaga? Kwa sababu kwamba hivi huwa mnakuwa na ujasiri gani jamani kugombana na Mange Kimambi? Huyu akaja akasema kwamba hata Posh Queen alikuwa okay. Huyu akasema pia kwamba hivi wasanii wa kike wana njaa jamani, maana sikutegemea kabisa hili. Alafu tasikia Hamisa mwizi wa waume za watu, kumbe wao ndo wanamuibiaga mwenzao. Yakasema kwamba mimi nilisema Mange Kimambi kuna bomu linataka kulipuka, tatizo kamdomo. Kwa sababu kwamba aibu naona mimi huku jamani, wadada wengi wa Bongo wanashenyentwa sana, alafu shida ziko pale pale. Akasema pia kwamba akajua na yeye atahongwa renji, anakuta hola. Sasa nimkute mtu anaulizia kwa nini Hamisa aliachana na huyo Kevin Sowax na mtia konzi. Kumbe watu bwana walijipeleka wenyewe na vikojoleo vyao. Huyu akaja akasema pia kwamba ila Mange Kimambi bwana huwa asemi uongo jamani. Yaani ni kiboko ya uchafu. Anasema ila Nicole mdangaji, sione cha ajabu, kila mwanaume ili mradi pesa yako tu. Anasema kwamba lakini hata Hamisa alikuwa anatoka na mume wa mtu, kwani huyu kaka kumbe ana familia isee, du hatari wanaume jamani. Huyu hapa akaja akasema kwamba nasema mwana kulifind mwana kuligeti. Huyu akasema pia kwamba kakuanza mwenyewe, anasema kwamba kila kitu kwake ni feki. Kwa sababu kwamba jamani Nicole kani block toka mwaka 2023, mnitumia screenshot hizo. Yakasema kwamba ndio dada wa taifa, twende kazi, ila wababa wa mjini bwana hapana. Yaani wewe chetua wakupe pesa, hawanaga mapenzi. Yakasema kwamba kwani vitu vinavyopostiwa up ndio sawa na subscription hapa. Anasema kwamba hadi content za zamani zipo kwenye subscription ya IG. Yakasema pia kwamba kumbe walikuwa wanamuonea wivu Hamisa wa watu aisee. Usikute hata Rick Ross pia walimfataga na hatujui. Yakaja akasema cheni unafiki hivi, Hamisa alimchukua Domo akazaa naye huku Mondi akiwa anaishi na Zari, na wakati huo Zari ana watoto. Leo hii kamchukua Aziz Ki na kumwacha Vanessa tokea mimba mpaka sasa hivi mtoto kwamba mpaka sasa hivi mtoto mteteeni, ndio maana hadumu na wanume na hawa wanume akisha kwamba ndio maana hadumu na hawa wanume akishawachukua. Sasa kwamba hivi aliyokuambia kuzaa na mwanaume ndo kwamba ndo kuolewa ni nani? Wasichana wa kibongo, hebu acheni ujinga. Tena kama sasa hivi hawa wachezaji wanajilia kisera tu, wadada wa mjini wanajilia kisera tu, wadada wa mjini, maana mnawatongoza wenyewe sasa hivi. Kwa sababu kwamba jamani, Hamisa kumbe huwa wanamharibia, so sad. Mange Kimambi akaja akasema ndio, hapo ujue niko na hapo ujue niko roho zinawatoka kwa Aziz Ki. So hapa anasema kwa Mange Kimambi anasema kwa sasa roho zinawatoka wanamtaka Aziz Ki. Huyu akaja akasema kwamba ex wetu jamani, baba tulikupenda sana ila kumbe Nicole alikupenda zaidi. Huyu akasema kwamba sasa mbona video hazina maajabu yoyote. Kwa sababu kwamba huwa mnajiamini nini kwamba huwa mnajiamini nini kwamba huwa mnajiamini nini kumwanza mtu kama huyu jamani. Kwa sababu kumbe bwana mastaa wa bongo wako cheap sana ise. Alafu wanamuonea sana wivu Hamisa Mobetto. Mange Kimambi ni kama anakutega aujai kwenye 18. Ukiona akakutaja kwenye light issues aipotezee. Wewe upotezea. Anasema kwamba ukija tu Insta anawaka. Akaanza kwamba ila wanawake jamani, Mungu amjali Hamisa na mume wake Aziz Ki jamani, maana wanawake wa bongo bwana walivyo wengi mpaka muda huu hawaamini kama Hamisa kweli anaolewa na Aziz Ki. Kwa sababu kwamba do kuna mume wa mtu anaenda kuumbuka leo.